Naomba mshughulikie. Nyinyi mmekuja, nimefurahi sana. Naomba mshughulikie.
Mtazamaji wa Global TV Online, tuko katika eneo la Mapinga Mpiji Darajani. Nyuma yangu ni mto ambao unaugawa mkoa wa Dar es Salaam na wa Pwani na maarufu kama mto Mpiji, na hapa tumefika kwa lengo moja tu. Kuna malalamiko ya wananchi ambao wamepoteza makazi, kaya zaidi ya 15 zikiwa zinahangaika, na hivi sasa tunazo baadhi ya kaya wakiwa wameweka kambi pembezoni mwa mto huu huku wakiendeleza maisha yao ya kila siku, lakini kuna lawama ambazo wao wanazitupa mahali ambapo wanaamini ndio chanzo cha mto huu kuhama kutoka eneo ambalo lililokuwa limezoeleka mto huu na kuingia katika makazi ya watu. Na wananchi hawa watazungumza, lakini pia tuna mwenyekiti wa eneo hili na yeye atakuja kuzungumza kulingana na kile ambacho anakifahamu. Wakina mama, habari zenu? Tunaweza kuzungumza kuhusiana na huu uhanga ambao mmekutana nao kipindi hiki kigumu cha kupambana na corona?
Kwa kweli bila shaka tutaongea.
Naam. Unaitwa mama nani?
Mimi jina langu naitwa Nuru Muhammad Mponda, maarufu Mama Mingoi.
Ndiyo.
Maafa yaliyotokea hapa si madogo, kwa sababu mto kama unavyouona, yani tuko matatani, Mungu ndo shahidi. Kama unavyoona umehama sehemu yake, umekuja huku na watu wanaendelea kuchimba mchanga kwa faida zao, hawaangalii athari za watoto wetu, za mama zetu, wajukuu zetu, mitihani. Hakuna amani hata kidogo. Tumelia miaka yote. Barabara hii sasa hivi ni kubwa. Mwaka juzi daraja limebomoka, tumepata mitihani mizito sana. Sasa hivi limetengenezwa, magari yote ya mkoa Tanga, Mombasa, wapi, barabara ni hii, lakini hakuna ushirikiano wa kututetea huu mto wetu Mpiji. Tumekuwa tuko mashakani, ndugu zetu nyumba zinaondoka, yani watoto wanaathirika, wani maisha yavyokuwa magumu namna hii, afu nyumba inaondoka, unaiona, unatamani mtu uikimbilie. Lakini tumeongea, tumechoka viongozi wetu, yani wakisema wanakuja wanaangalia dakika mbili, wananing'iniza funguo zao za magari, wakiondoka wamekwenda. Kwa kweli asali ni kubwa sana. Tumeongea mpaka tumechoka. Mheshimiwa Rais, kama unatusikia, Mpiji Darajani tuko mashakani. Maji yanatufuata mpaka juu huko, maji ni mengi sana na huu mto ni mkubwa na kila siku unapanuka. Nyumba zimeshaondoka 15 kwa ushahidi.
Na hao wanaochimba mchanga ni wakazi wenzenu au kuna watu ambao wana mradi mkubwa kiasi kwamba uchimbaji wao unaleta athari kubwa kiasi hiki?
Kwa kweli hatuna hata udugu nao, hakuna hata wanaoishi hapa. Wanakuja kwa maelewano, kama wenyewe wameelewana na viongozi, sisi hatujui. Unaliona lori limekwenda, likirudi lina mchanga. Lori limekwenda, likirudi lina michanga. Linakuja linatoa huku, hakuna hatua zozote zinazochukuliwa. Yaani akisimamisha dakika mbili unamwona kaondoka, siku ya pili unamwona anarudi. Wewe hata ukitoa taarifa unaona kama unapuuzwa tu. Watu wanajua maslahi yao. Kwa kweli huku tunateketea.
Unaona? Mtu tumelalamikia muda mwingi toka mwaka jana, tumeshafika sehemu mbalimbali kutoa malalamiko yetu, lakini hakufanya kazi hata kidogo. Na mpaka tumefikia leo hii malalamiko bado tunayo. Tunaomba mtusaidie, serikali tusaidie kwa aina moja au nyingine, tupate usaidizi ili mradi tufanikishe mambo yetu.
Na labda serikali ya mtaa inasemaje?
Serikali ya mtaa kwa kweli tushafanya jitihada kubwa mno toka mwaka majuzi juzi, lakini hatujapata utaratibu wa ufuatilizi mpaka hivi sasa. Mimi na kumbukumbu nilionayo sijapata kusikia wamefanya kigezo ya aina yote, aidha kuita chombo cha moto kutusaidia kwa aina moja au nyingine, hilo halipo mpaka hivi sasa. Ila tunalia kama sisi mnavyotuona hapa, kina mama na kina baba wamejazana, lakini ufumbuzi hatuna.
Nina miaka kama 3 hapa. Lakini huu mto ulichofanya kibaya ni kwamba unahamia huku, na sababu ni wachimba mchanga. Wanakwenda wanafuata mchanga mzuri ulipo, hata kama ni karibu na nyumba ya mtu, wao wanaendelea tu kuchimba.
Sasa kwa umoja huu ambao nimeona mmeuonyesha wakazi wa eneo la Mpiji, hamkuwahi kutamani kwamba mnapowaona wamekuja na lori lao sasa mkawavamia kutaka kujua kwa nini wanawaharibia makazi?
Wao walikuwa wanakuja usiku. Yani wakiona tu tumeanza kulalamika, wanakuja usiku.
Sasa usiku ni hatari, huwezi ukaenda kwa hao jamaa wengine ni wavuta bangi.
Haya, tunaendelea kuangalia hali halisi mtazamaji wa Global TV. Kama ambavyo unaiona hali ni mbaya, na hizi zote ni baadhi ya kaya ambazo zimekusanyika hapa wakiwa wanatafuta ufumbuzi. Wakina mama wanapika, wakina baba wako wanaendelea kuangalia namna gani wanaweza kuzuia huu mto usiingie na usilete athari zaidi. Kama unavyoona, hivyo ndivyo walivyopiga kambi. Mama, habari ya kwako?
Salama tu, habari za leo?
Poleni sana.
Ndugu yangu, hata hatujapoa.
Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Consolata Bageni au maarufu Mama Lejina. Ni mkazi wa eneo hili, niko eneo hili tangu kama karibu miaka 10 iliyopita. Binafsi tumeathirika sana. Eneo hili lote unaloliona ambalo limejaa maji, kuna nyumba zaidi ya 10 na zilizokwisha kuanguka ndani ya maji, ambao wenzetu tuliokuwa nao na sio muda mrefu sana. Ni tangu nafikiri ilikuwa ni kwenye mwaka wa 2015 tayari kulikuwa kuna nyumba zaidi ya 15 zilizoko huku mpaka sasa hivi hapa tulipo. Na sasa wasiwasi wetu ni kwamba yani huu mto unavyozidi kuja, ina maana na sisi huku juu unazidi kupanda. Binafsi tumekosa ushirikiano hata kidogo. Nakumbuka kuna mwaka kipindi January Makamba alikuwa bado waziri wa mazingira, aliwahi kufika eneo hili na tuliweza kumweleza matatizo yetu, na hata kama yeye mwenyewe sasa hivi January Makamba angesema hawezi kuja hapa, kipindi anafika tulisimama naye maeneo ya kule ambapo ni mbali kabisa na mto ulipokuwa. Lakini mpaka sasa hivi kule kote nyumba zilishaondoka. Sasa tumeshindwa kuelewa kwamba huu mto unaenda unafika mpaka wapi. Na tumeshafanya jitihada nyingi sana kama wananchi wa eneo hili hapa, lakini tumekosa ushirikiano, hatuna ushirikiano, mto unazidi kutufuata siku hadi siku. Matokeo yake tunaambiwa sasa kwamba sisi tumejenga mabondeni. Binafsi hatukujenga mabondeni. Yani tulikuwa na akili zetu vizuri, tulinunua viwanja ambavyo viko mbali kabisa na mabondeni na tukajenga. Lakini mpaka sasa hivi mto umetufuata, tumefika mpaka huko. Jitihada za serikali, viongozi kwa kweli wanafika hapa wengi tu, watu wa NEMC wameshafika hapa wengi kwa ajili ya kutoa ushirikiano, lakini wakishachukua takwimu wanaondoka. Tuna kamati za mazingira ambazo zinashughulikia hili swala, lakini kila tunavyosema kwamba zitashughulikia, kamati zetu hizi za mtaa zinafuatilia kuanzia ngazi ya kitongoji, ngazi ya kata, mpaka kwa madiwani, mpaka kwa wakurugenzi wameshafika wilayani, mpaka kuunganisha angalau Dar es Salaam na Bagamoyo ili tujue kwamba tunasaidiwaje, lakini bado imekuwa ni mtihani. Kwa kweli tunapata shida sana. Mpaka sasa hivi hatujui hatima yetu iko vipi. Tumeshughulika sana, tumehangaika sana. Yani kwa kila hali, kwa kila aina tumehangaika, lakini najua vile vile kwa jitihada zetu sisi inakuwa ni ngumu bila serikali, kwa sababu sisi ni wasemaji, sisi ni watoaji wa taarifa. Tutoe taarifa na serikali iweze kutusaidia, lakini matokeo yake tunatoa taarifa hatusaidiwi, hatuna mtu. Ni January Makamba tu kipindi akiwa waziri waliwahi kufika eneo kama hili, lakini vilio vyetu tumeshalia sana kama wakina mama, tumeshapoteza mali zetu nyingi, tumeshapoteza ndugu zetu, vitu vyetu, kila kitu tumepoteza kwa kweli. Tumekosa amani na eneo hili. Binafsi tunamuomba huyo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli huko aliko, jamani, tunajua kabisa kwamba kuna janga la corona nalo pia sasa hivi tunapambana nalo, lakini hata hili pia tulilonalo na sisi pia jamani ni janga, kwa sababu hatujui pa kukimbilia ni wapi, wala hatujui wa kumwangalia ni nani zaidi ya kwake yeye, kwa sababu kwa ngazi hizi zingine za chini zote tulishawahi kuzifika na mabarua yetu yako huko yote yanajulikana. Kwa kweli tunaomba tu tusaidiwe.
Wewe tangu mto uanze kutoka kwenye maeneo lake kuingia kwenye makazi ya binadamu umeathirika vipi?
Nimeachilika na majirani. Basi. Unaona bwana. Sasa mpaka dakika hii tunashughulikia Bagamoyo, bali tumeenda nao habari muda mrefu kweli.
Unaambia nini serikali iliyo juu kabisa ya mamlaka?
Yeye mamlaka amesemaje? Akasema kwamba sisi tunashughulikia. Bado mmekuja huko.
Unaiambia nini serikali kusaidie nini sasa kulingana na hiki?
Tusaidie kuhusu tunabomoka udongo sasa, tuko wapi hapa? Tuko kidogo tu. Naomba mshughulikie. Nyinyi mmekuja, nimefurahi sana. Naomba mshughulikie.
Sawa.
Anikwambie.
Na tunaye katibu wa kamati ya mazingira eneo hili la Mto Mpiji ambaye na yeye ni mmoja kati ya wahanga wa tatizo hili. Mwenye katibu, habari yako?
Asalamu mada.
Unaitwa nani?
Naitwa Twala Rashid Kambuga.
Naam, unazungumziaje hili tatizo ambalo mko nalo kwa sasa ukiwa kama katibu wa kamati ya mazingira?
Kwa kweli tatizo hili, ndugu mwandishi, ni tatizo kubwa na ambalo ni tatizo limetukumba kwa muda mrefu.
Na sababu iliyosababisha mpaka huu mto unafuata makazi ya wananchi ni kutokana na wachimbaji holela wa kimchanga, hususan wale wanaotumia chepe, lakini pamoja na mashine ambazo huwa zinaingia kwenye mto huu. Ndio.
Sasa wewe ukiwa kama katibu wa kamati hiyo, kabla hujafikia kwenye athari hii, mlikuwa mkifanya nini kudhibiti tatizo hilo ili msifike huku?
Asante ndugu mwandishi, kwa kweli tumetumia njia nyingi za kuweza kuepukana na hii hali, lakini tumegonga mwamba. Njia ya kwanza ambayo tumeifanya ni kwamba tulianzia uongozi wa serikali ya mtaa kwa maana ya kitongoji chetu kupeleka taarifa. Msaada tuliopewa ni kutusainiwa barua yetu ili kuelekea mbele. Tukatoka hapo tukaenda serikali ya kata, tukakutana na afisa mtendaji tukamueleza, lakini bado na mwenyewe alitusainia ili tukuelekea mbele zaidi. Tukaenda ofisi ya mkurugenzi tukampelekea barua yetu, barua ambayo aliweza kuijibu, lakini bado pamoja na kuijibu haikuzaa matunda yoyote. Tukaenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, napo alitupa namba za kuwasiliana na watu wanaohusika na bonde, lakini bado hakutupa msaada zaidi ya huo. Kwa hiyo kwa kweli kiuhalisia ni kwamba miji ya watu imeondoka zaidi ya 15 na mimi mwenyewe niko hatarini pia. Kwa hiyo hali si nzuri. Ndio maana wananchi wameamua kuingia mtoni ili kuweza kurudisha mto sasa kwenye hali yake ile jinsi ilivyokuwa.
Unaambia nini serikali kuu?
Tunaiomba serikali itusaidie kwa hali na mali kadri iwezekanavyo. Tofauti na hapo, kila mwaka nyumba zitakuwa zinaondoka moja baada ya nyingine. Hadi mvua hii ninavyozungumza nyumba tatu zimeondoka. Tukichanganya na zile za mwaka jana mwaka 2014 ni zaidi ya nyumba 15 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tunaomba serikali ituletee kijiko ama mashine ile ya kuweza kunani mto kurudisha katika hali yake. Sisi tuko tayari kuchangia kama wananchi ili kuweza kurudisha mto sehemu ilikokuwa. Lakini kikubwa zaidi pia tuna marumbano ya mpaka kati ya serikali ya Bunjubi na Mapinga. Tungeomba watu wa NEMC wafike watuonyeshe ramani husika ya mto huu kwamba unapita wapi.
Kwa hiyo kwa maneno hayo unataka kuniambia kwamba ina uwezekano hata hao wanaochimba mchanga wanapata maelekezo kutoka serikali ya upande wa pili ili kuhamisha mto kuja upande mwingine?
Kuhusiana na hilo, kwa hao wanaochimba upande wa chepe wa mikono siwezi kuwazungumzia zaidi, isipokuwa wale wanaotumia mashine wanatudhihirishia wazi kwamba vibali wanapata Kinondoni, serikali ya Kinondoni.
Tunaye katibu wa kitongoji hiki ambaye yeye ndio anawakilisha uongozi wa serikali ya mtaa ya kitongoji. Atajitambulisha na atazungumzia hali halisi jinsi ilivyo. Katibu, habari yako?
Salama kabisa madam.
Unaitwa nani?
Naitwa Shabani Rashid Athmani.
Katibu Bwana Shabani, hali kama tulivyoiona na tunaambiwa hali hii si ya jana wala ya juzi, na ni hali ambayo iko mikononi mwa serikali yako, mikononi mwa kitongoji chako, ukiwa wewe na mwenyekiti pamoja na uongozi mwingine. Mmefanya jitihada gani kuhakikisha mnashirikiana na wananchi bega kwa bega?
Awali ya yote ni kweli jambo hili si la jana wala la juzi, ni jambo la muda mwingi sana, na kimsingi sisi tumekuwa viongozi ndani ya mwaka 2019 mwishoni, lakini tumekuta tayari mto huu umepanuka hivi na madhara yake, baadhi ya maeneo tayari kulikuwa na madhara. Lakini katika hicho kipindi tukakuta watu wanafanya kazi ya uchimbaji mchanga katika maeneo haya, kwa maana wanafanya shughuli hiyo chini ya idhini ya watu wa NEMC kwa namna ambavyo wao walitoa taarifa hiyo. Na mimi kama kiongozi kumwakilisha mwenyekiti, awali nilipata taarifa kutoka kwa wananchi na kutoka ofisini kuja mbio hapa kutazama hali halisi. Kweli nilipofika hapa nikakuta watu hao wanachimba mchanga huo. Kuhoji nikaambiwa watu hao wanatokea Kinondoni. Lakini kiuhalisia ukiutazama huu mto mita 100 kuanzia pale mpaka huku ni Bagamoyo. Maana yake mto halisi ulikuwa unapita kwenye majani yale. Hii ni namna gani ambavyo wenzetu wa Kinondoni wamefanya kila jitihada kuhakikisha mto ule haupiti kule kwao na badala yake unahamia eneo hili la huku. Sasa nini nimefanya kama kiongozi? Hatua ya awali kabisa nilimueleza mkurugenzi, nilimueleza mwenyekiti wangu wa kitongoji, kwa sababu sisi makatibu wa vitongoji tunateuliwa na wenye viti. Kwa hiyo nilimueleza mwenyekiti. Na mwenyekiti alichukua measure gani? Of course kazi yangu ni kumueleza. Kwa hiyo nadhani alifikisha mahala husika. Sikuishia hapo, nilipata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi wa halmashauri dada Fatuma Latu, nikamueleza siku ambayo alitembelea ofisini kwetu kwamba kuna hali ambayo si shwari kule katika mto. Mbele yake nikiwa mimi na yeye, alichukua simu yake na kumpigia mtu wa mazingira kwamba aje aone hiyo hali namna ambavyo ilivyo. Lakini kwa hiyo measure ambazo zilichukuliwa baada ya hapo, nilikuwa nikuja kuvisit na kutoka, kuvisit na kutoka, kwa maana wao sasa walikuja kuchukua measures za kuja kuangalia tu, basi sijui nini ambacho kiliendelea in reality. Lakini baada ya hapo sikuishia, kulitokea mvua kubwa ambayo ilinyesha na kimsingi ilisababisha maafa makubwa eneo la kule ambako nitawapatia, nitaonyesha baadhi ya video ambazo zinaonyesha hiyo hali. Kwa katika maafa hayo, kimsingi nilichokifanya kikubwa ni kuzungumza na hawa wananchi na kutafuta namna gani mbinu zetu tukafanya kuchukua tahadhari ya hili jambo hapa.
Hatua ya awali tulifanya mazungumzo na mmoja miongoni mwa kandarasi ambaye alikuwa akifaidika na huu mto, waliokuwa wakichimba mchanga kuondoa na baada ya kusafisha kuweka sawa. Nilifanya naye mazungumzo na baada ya kufanya naye mazungumzo ambako mwenyekiti wangu baadaye akaja akafanya naye pia mazungumzo, wakakubali kuja kufanya usafishaji ambao waliuanza pale mwanzoni kabisa mwa mto pale. Sambamba na hapo tukaja kuzungumza na baada ya muda, baada ya siku chache mbele mto ulifurika na kuhamia huku kupanuka zaidi kuliko kule. Tukaja kufanya mazungumzo hapa, tukawaomba pia hao hao wakandarasi ambao walichimba humu, tukaomba waje sasa warekebishe na pale. Lakini sasa takriban ni siku ya 4, taarifa zao kimsingi hakuna, ukipiga simu hawapokei. Waliahidi tangu jana waje waanze kazi ya usafishaji wa mto, hawakuja tena. Na in reality wao wamepata vibali, anyway watachukua mchanga kwa maana ya kuuza, lakini si kwa maana ya kutanua mto, kwa maana ya kusafisha mto, kurejesha mto katika njia ya asili. Na wao wanakopewa hizi kazi, of course wanatakiwa wapewe na vibali kuoneshewa mto njia yake ya asili ni ipi. Lakini mto umefikia hatua hii. Kwa sisi cha kwanza kabisa tumeonelea kwamba watu wa NEMC wanahusika katika hili jambo, kuona namna gani wanaweza wakasolve. Lakini hatua ya pili, nafahamu kwamba kitongoji ni smallest organ. Ni smallest organ, ni ngazi ndogo ya mwisho katika utawala. Wajibu wa msingi ambao ninao kama katibu, nimekesha na hawa wananchi kweli, nimekaa na hawa wananchi kujadili hii hali, lakini hatua ya mwisho kabisa baada ya kuona kila situation imekuwa ngumu ni kuamua kuzungumza na wananchi hawa, kuweza kuingia site na kuweza kutanua mto kwa majembe na machepe, kuchimba na kuweza kurejesha mto katika njia ya asili. Hivi ndivyo ambavyo tumeweza kufanya kimsingi.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.